Habari za huko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Tunamshukuru Mungu Mheshimiwa Rais, tunaendelea vyema.
Nilikupigia, ulinipa taarifa kwamba leo utakuwa na kambi ya matibabu ndani ya mkoa.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Nilikuwa nataka kujua kwamba hiyo kambi imefanyika.
Mheshimiwa Rais, kambi tunaanza leo
Ndiyo,
kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu na chini ya uongozi wako tumepata mwitikio wa madaktari wauguzi takribani 450.
ndiyo,
Tumepata madawa ya kutosha.
ndiyo,
Hospitali zote kubwa, ndogo, binafsi na za kwako za serikali wameitikia wito wako hapa.
ndiyo, ndiyo.
Lakini pia Mheshimiwa Rais, furaha tulionayo mkoa wetu wa Arusha, tunayo mpaka helikopta kumbeba mwananchi wa kawaida maskini na kumpeleka hospitali yoyote nchini Tanzania kwa ajili ya matibabu.
Nani ameleta helikopta?
Tumepata wadau ambao wanahusika na utoaji wa huduma ya afya katika mkoa wetu, hasa kuwaokoa na kuwawezesha watalii kufikia huduma za afya kwa haraka zaidi. Nao wameunga juhudi baada ya kuelewa maelekezo yako na upendo wako kwa wananchi, hasa wanyonge na maskini ambao wanapambana kupigania afya zao.
Ndiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipiga kucheki kama kweli ulilonieleza limefanyika, lakini kwa unavyonieleza basi naomba nitolee shukrani zangu nyingi sana kwa madaktari wote waliojitolea kuweko hapo.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Hiyo idadi inaonyesha kambi ni kubwa sana.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo nitolee shukrani sana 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 kwa madaktari wote, lakini pia kwa waliojitolea kuleta helikopta.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais.
Bila shaka hapo kutatakiwa mafuta kwa waliojitolea kupeleka mafuta.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Maombi yangu kwa wananchi wajitokeze, manake kufanya shughuli kama hiyo ni jambo kubwa na lina gharama.
Amina Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo wananchi wasipojitokeza itakuwa gharama imekwenda bure.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Arusha wajitokeze, watumie fursa hiyo, na mimi niko nyuma yao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kutatakiwa labda sapoti ya chakula au mafuta extra, basi utuambie tuongeze nguvu hapo ili kambi iende vizuri.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na itakuwa ni ya siku ngapi?
Mheshimiwa Rais, kambi yetu ni ya siku 7.
Siku 7.
Ni siku 7.
Basi sawa.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Serikali kuu itaangalia nini cha kuwekeza hapo tusapoti jitihada za mkoa ili wananchi wapate matibabu. Na kushukuru wewe na kamati yako kwa kuliwaza hilo, kwa sababu hiyo sasa inawarahisishia wananchi kupata matibabu pahali pamoja, na wale ambao watabainika na changamoto kubwa basi watapelekwa kwenye hospitali yetu.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa. Sawa kabisa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekupigia nijue kinachoendelea kwa sababu uliniambia leo tuko na kambi kubwa, lakini nijue kama wananchi wamejitokeza, na kama wamejitokeza basi waambie wananchi watumie hiyo fursa.
Sawa kabisa Mheshimiwa Rais. Kwa wingi sana Mheshimiwa Rais.
Lakini shukrani zangu sana kwa wote waliokuunga mkono kwenye hilo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais na wananchi wa